Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, kazi ambayo tunaifanya kupitia kamati yako hii ni kazi ya kibunge ambayo tunaita ni parliamentary control na oversight ya delegated legislation. Kwa mabunge ndani ya Jumuiya za Madola, huu ndio utaratibu, kwa sababu shughuli za serikali ambazo ndio nyingi sana zinagusa maeneo mbalimbali, na sheria ambazo zinaletwa bungeni ambazo zinaruhusu kukasimu kupitia bunge, kukasimu madaraka ya bunge kwenda kwa mamlaka nyingine, kwanza ni nyingi, na bunge halina ule muda wote wa kuweza kwenda katika sheria yenyewe kwenye details. Hasa kitu ambacho sisi tunaendelea kushauri, na mimi hasa naendelea kuliomba bunge lako tukufu, mwenendo au mienendo katika dunia sasa hivi kwenye upande wa kukasimu madaraka ya bunge kwenda kwenye vyombo vingine ni wanaofanya kwa kuhakikisha kwamba mnakasimu yale maswala ya msingi, yale ya sera na miongozo yake yote yanakaa kwenye sheria mama. Hasa mnapompatia yule mnayemkasimisha, mipaka inakuwa inafahamika. Hasa wenzetu hapa, nachukua mfano wenzetu wa Kenya, wameanza hii ya approach ya kwao, unaweza ukasema sio perfect, lakini wameanza. Kwenye sheria, bill inapoletwa, mswada wa sheria unapoletwa bungeni, ile sehemu ya mwisho ile ambayo inakuwa na kukasimu mamlaka ya bunge kwa chombo kingine, wanakuwa na part ambayo inaelezea kila ambacho kinaweza kwenda kukasimiwa, mipaka yake kwa lengo hilo hilo na misingi ambayo itaonekana kwenye zile sheria ndogo. Hasa mimi najua hii ni evolution, kwa sababu hatuwezi kuwa static kwamba tumesimama tu. Sheria hii imetutumikia vizuri sana kwa kipindi kirefu tangu miaka ya 70. Na hii hoja inayosema na wabunge naielewa, AG amelieleza vizuri sana. Nikichukua kwa upande wa, niliwahi kusema hapa bungeni, ukichukua kwa upande wa tulikotoa hii sheria, wenzetu wana utaratibu ambao unaitwa, na huu unauona kidogo kwa mbali kwenye sheria yetu, ule wa unaanza negative, tunaitaka negative resolution procedure, kwamba sheria inaruhusu, sheria ndogo inaanza kutumika, lakini inakuja kuwasilishwa bungeni na bunge linaweza sasa kusema hapana au la katika hatua hiyo ya kuwasilishwa. Imeshawasilishwa, imeanza kutumika. Na ndio utaratibu wetu huu ambao unaukuta katika kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili, maana bunge linaweza likasitisha hizo kanuni, lakini kusitisha kwake hakurudi nyuma kwa yale yaliyotokea yametokea, inasitishwa kwa kuangalia kwenda mbele. Lakini pia wana utaratibu ambao tunaita ni affirmative resolution procedure. Wao kuna mambo ya msingi katika baadhi ya sheria ambayo mamlaka ambayo imekasimiwa kazi hiyo Inapoanza zoezi la kutunga kanuni, ile rasimu wanaileta bungeni ili sasa muone kama imekaa vizuri. Sasa haya yote Mheshimiwa Spika, unaangalia katika hali halisi ya nchi yako na mazingira yenu. Maana hoja sio kusitisha shughuli za serikali, ni kuhakikisha kwamba tunawezesha, lakini na ile control ya bunge kupitia taratibu ambayo kila bunge limejiwekea, lakini mabunge mengi ni kamati kama hii ya sheria ndogo. Mimi naamini Mheshimiwa Spika, kama bunge lako litaendelea kuwa makini kama lilivyo, tunahakikisha kabisa kwamba hatutoi ukasimishaji ulio ambiguous, ambao ni vague, ambao ni too broad. Tutafanikisha sana shughuli za oversight na control ya bunge kwenye sheria hizi. Nachukua ahadi za serikali kwa sababu tusipoweza kutrain watu wetu katika swala hili itakuwa ni tatizo. Na shughuli za serikali zinapanuka kwa haraka sana Mheshimiwa Spika, na zitaendelea kupanuka. Hasa unataka uwe na timu katika halmashauri zetu, maana ndio tunazalisha sheria nyingi sana zinazogusa maisha ya Watanzania ya kila siku huko. Bylaws ni nyingi sana, lakini na regulations, rules, orders, yote haya misingi yake Katiba ya Jamhuri ya Muungano, sheria mama iliyoruhusu kukasimu na sheria zingine za nchi. Yamesema sheria zinapaswa zisomane, zisikinzane kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa Sakaya. Sheria haziruhusu kukinzana, lazima zisomane. Mkiona kuna kinzano mnanyosha. Hasa Mheshimiwa Spika, sina muda wa kuchukua sana shughuli ya muda wako na bunge lako tukufu. Mimi nishukuru sana serikali kwa hayo mazuri waliyosema. Tumefanya kazi vizuri sana na ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista na timu yake. Amekuwa mtu wa karibu sana na kamati hii, mwanasheria mkuu na timu yake pale ambapo wamehitajika, lakini hasa mawaziri walioguswa na sheria ndogo hizi, watendaji wao tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao. Lakini kwangu hasa kwa timu ambayo imenipatia kwa kipindi, kwa temu zote mbili, temu ya kwanza miaka miwili na nusu na sasa tunapohitimisha, wajumbe wa kamati wamekuwa wajumbe wa msaada mkubwa sana. Nawashukuru sana, wamenipa msaada sana. Makamu wa mwenyekiti, sina maneno ya zaidi ya kuambia na kutoa shukrani zangu za dhati kwao. Nashukuru maneno ya shukrani walionipa wao kupitia kamati, lakini na waheshimiwa wabunge walioyasema. Narudia kusema mimi ndivyo nilivyo, sina choyo ya kile ninachokifahamu. Huwa napenda kumegea na wengine walio na uhiari wa kujifunza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, katika kuhitimisha hoja hii, ni kushukuru sana sana wewe kwa busara ulioitumia kuifufua tena kamati hii. Tumefanya mengi, lakini tunakoenda tutaendelea kushauri. Mungu atubariki, aturejeshe tena tuje tuyafanye hayo. Yapo mengi tunaweza tukaboresha kwa faida ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba maoni na mapendekezo ya taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 18 na mkutano wa 19 wa Bunge sasa yakubaliwe na yapitishwe kama maazimio Ya Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana waheshimiwa wabunge, hoja imetolewa na imeungwa mkono kwa kiwango kikubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.